Lutu alikimbia na wale mabinti wawili ambao walikuwa hawajajua mume bado. Ukisoma Biblia, wakati wanakomaa kutaka wale wageni watoke, Lutu akatoka mbele za wale watu wa Sodoma akasema, jamani, msiniharibie hawa wageni wangu, bali kama shida yenu ni hiyo mnayoitafuta, niko radhi kuwatoa mabinti wangu wawili, muwafanye mnachotaka, lakini mimi mniachie wageni wangu. Na mimi nikasema huyu baba wa kuheshimu wageni kuliko watoto. Yaani wewe utoe watoto waharibiwe kisha unalinda wageni. Hiyo dini mzee ulishaka nayo kakaa sawa kichwani. Mungu hawezi kukubali uchafu kama huo. Ndipo sasa Mungu akaamua mara moja akawapofusha macho wale waliotaka kuwafanya vibaya, kwa sababu walikuwa ni watu wanaofanya mambo ya hiana. Hawa mnaowasikia leo wanaosema ndoa za jinsia moja, hao wanaowataka wanaume kwa wanaume, hao ndio walikuwa wamejaa pale Sodoma. Na wakati huo sasa Lutu alipowaingiza ndani wale wageni na wale mabinti zake wakiwepo, ndipo wanaambiwa kimbia. Mungu anamwambia Lutu, kimbilia mlimani, ujiokoe nafsi kule mlimani. Anasema hapana, malaika, usiniambie nikimbilie huko mlimani, ni mbali, nitachomwa. Ninaomba nikimbilie hapa katika mji mdogo ulioko mbele, si ni kamji kadogo haka ka Soari, naomba niende hapo. Lakini Soari ilikuwa kwenye listi ya kuchomwa moto, kwa sababu ule uovu uliokuwa unafanyika Sodoma pale ulikuwa ukifanyika na ulikuwa wa zaidi, kulikuwa kuna ushirikina na ulevi wa hatari. Sasa Mungu ameshaona mlimani ndio sehemu yako ya salama, wewe unamwambia hapana. Akamwambia okay, nenda. Akaenda Soari akaishi. Lutu amekaa Soari, akaona uovu mkubwa, wale watoto wake waliokuwa wanaitwa bikra wakafundishwa uhuni pale Soari. Alichagua eneo ambalo alienda kuiangamiza familia yake. Mahali unapokaa lazima upaangalie. Ukiona pataharibu familia uwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo sasa Lutu alipoona maovu yamezidi, ndio sasa akakumbuka neno la Mungu akapanda mlimani. Yule dada mkubwa akaanza kuongea na dada yake na mdogo wake, tupate wapi wanaume watakaotuingilia kama desturi? Walifundishwa wapi hiyo desturi? Soari. Wakakaa wakasema, hapa si hamna mwanaume, tuko sisi na baba. Na tayari wameshakolea kule Soari, hawezi kuishi bila mwanaume. Wakakaa wakasema, tumleweshe baba, kwa sababu hawezi kukubali kufanya.